Asante sana Mheshimiwa Titus Khamala, mbunge wetu wa Lurambi, gavana wetu Italagi, Mheshimiwa Barasa, wabunge wetu wote ambao wamekuja hapa leo. Nimekuja kwa mwaliko wa Bishop Khamala. Bishop Khamala ni rafiki yangu, ni mbunge wetu. Mimi ndio niliingiza yeye kwa siasa, nikamnominate kama kansela wa Ford Kenya hapa Kakamega, akaanza safari yake. Nikanominate Hamiso Muganda kutoka hapa Lurambi, akawa kansela wetu. Leo nimekuja kwa mchango wa kina mama, na mimi ndio huwa natambua kila wakati kwamba hii Kakamega ndiyo capital isiyo na kipingamizi yoyote ya Western Region. Ukiwa Busia, ukiwa Vihiga, ukiwa Bungoma, ukiwa Trans Nzoia, capital yetu ni Kakamega. Sisi zote tunaunga mkono kazi inayofanyika hapa. Tumekuwa hapa na Rais Ruto mara mingi kwa kazi ya maendeleo. Miaka 10 ya Rais Kibaki, miaka 10 ya Rais Uhuru. Ruto kwa miaka 3 amekuja hapa Western mara mingi kuliko wale wawili kwa kazi ya maendeleo. Tumekuja affordable housing, tunajenga stadium, level 6 hospital inajengwa, airport ndio hii inajengwa, na kazi mingine mingi. Barabara yetu ya zamani ya kuunganisha Kakamega na Bungoma kupitia Ingotse na Baholo mpaka Dorof mpaka Sang'alo ilikuwa imekwama, sasa inaendelea. Leo tumealikwa kuja kusaidia kina mama zetu, na tumekuja kwa sababu tunajua mama akisaidiwa, familia imesaidiwa. Mama akipata, hata mzee amepata. Saa zingine mzee akipata atachelewa kuja nyumbani, lakini mama atalisha watoto, atalisha mzee. Kwa hivyo leo ni siku ya muhimu sana kwa Khamala, kwa sababu yeye kila wakati kule bunge anazungumza tu mambo ya Lurambi. Na kwa miezi miwili imepita, nimezunguka hapa Kakamega, nimekuwa Butere, nimekuwa Ikolomani, nimekuwa kule Lugari, nimekuwa Likuyani, niko hapa leo, nimekuwa kule Mumias, nimekuwa na Vaholo. Lazima tutembee, tusaidiane na watu wetu. Mimi nataka kuwarai hapa Kakamega tuko wengi sana, lakini mambo ya kushika vipande na kujiandikisha kura iko chini kidogo. Mumesikia Barasa akisema tunataka kuwaomba njia ya kubishana kisiasa inapitia kwa kura. Hata Biblia inasema mabishano ya uongozi huamuliwa na kura. Tunataka kuomba wale ambao hamna vipande, hamna kadi ya kura, Rais amerahisisha sasa kuchukua kipande ni bila masharti, bila malipo. Hata kama ni mama tumeoa kutoka Uganda, akienda kipande yeye ni Mkenya, apewe bila kupaguliwa. Mkishachukua vipande mjiandikishe. Ndio sisi pia tukiketi vile Barasa amesema, Kakamega mgonge 1,400,500, Bungoma igonge 1,200,300, tukijumuisha na jamii yetu iko Nairobi ya 1,000,000, wale wako Mombasa, wale wako Nakuru, wale wako hapa Nyanza, wale wako kila mahali, tuko na zaidi ya kura milioni 6, na hizo zitabadilisha mkondo wa siasa Kenya hii. Mimi nawaomba pia ndugu zetu, kuna vijana wanazunguka, kuna mtu huko anazungumza mambo ya shares, anakuja hapa Kakamega, haongei mambo ya maendeleo. Wakisimama hapa sokoni kutusi watu.
Watusi Papa wa Roma, watusi Italangi, watusi Musalia, watusi Oparanya, alafu wanapigiwa makofi wanaenda. Sisi tunawaomba nyinyi ndugu zetu, sisi ni watoto wenu, tumekuwa na nyinyi, tutatembea na nyinyi, na mkondo wa siasa wenye tunachukua ile ya kusaidia watu wetu, ile ya kuleta maendeleo hapa Western. Ukienda Busia, barabara zinajengwa. Ukienda kule Trans Nzoia, kazi inaendelea. Ukija Bungoma, Nzoia ilikuwa imekufa, sasa inafanya. Mumias ilikuwa imekufa, sasa inafanya. Hata hapa Kakamega, ile reli kubwa ya SGR ikitoka kule Narok inakujia Kisumu, ikuje Yala, iingie Butere hapa Kakamega, ifike Mumias, ielekee Mianga, Bungoma, ikienda Malaba. Itarahisisha watu wetu kufanya biashara zao mpaka kule Mombasa. Hii ni mambo tulikuwa tumesahaulika, na mimi nataka kuambia ndugu zetu, tukitembea pamoja, nothing will stand in our way. Tukizunguka pamoja, hakuna chochote kitatuzuia. Na naomba marafiki zangu au wabunge wote tufanye urafiki, tuingie Rift Valley tujenge urafiki, tuingie Pwani tujenge urafiki, kila mahali. Ndio hiyo urafiki itakuja kutuletea baraka za kesho. Na mkitaka pia tupate uongozi, lazima tupitie uongozi ulioko. Na sisi tumesema 2027 tunataka kusaidia Rais William Ruto apate two term yake. Hebu nione two term ya Rais Ruto. Na tukimaliza two term ya Rais Ruto, Papa wa Roma yuko hapo. Na mimi nawaomba tutembee pamoja, tusukume hii gurudumu, na sisi pia tuweze kupata nafasi ya kulinda nchi yetu. Mzee Raila hapa alijaribu kasi yake, akasukuma watu ya ODM yote akaleta kwa serikali ya broad base, akasema hii ndio njia, we must consolidate. Vile tulimsaidia, tunaongea na ndugu zetu wa Nyanza, nao pia wakati yetu ikifika watufanyie ile tulikuwa tunafanyia mzee Raila. Vile tunasaidiana na Rais Ruto, wao pia watatusaidia. Tuende North Eastern tujenge urafiki, tuende Pwani tujenge urafiki na akina Joho, na hiyo ndio italeta nafasi kwa watu wetu. Ile tunawaomba ndugu zetu, vandu befwe, khukendela alala, khwima alala, khulome likhuwa lilala, khulekhe bandu khukhukabukhaniamo. Omundu akhechana khubona mbo bino bibukusu, bino biragoli, bino bitwetwe. Hapana, sisi ni jamii moja, tunaitwa the Mulembe Nation, na hivyo ndivyo tutabaki. Na wale marafiki zetu zote watatutambua na kutuheshimu na kutupenda kama tunajipenda wenyewe, tunajiheshimu wenyewe na tunapendana na wao. Kwa hivyo leo nikija hapa, niliambia rais naenda kwa Bishop Hamala, akasema kama unaenda kuchangia kina mama, lazima yeye pia atume mchango yake. Mtaupokea? Mtaupokea? Na nikirudi nimwambie nini? Nimwambie nini? Hebu nione two term, two term, two term, two term, two term. Basi hata tukiongea hivi, my Facebook live link anaangalia. Hata we mama amekuona ukisema two term, two term, two term.